Naam, shukran Nelias kwa taarifa yako. Na tukisonga mbele ni kwamba kanisa la CITAM Kisii ambalo ni mojawapo ya makanisa ya kanisa kuu la CITAM basi laadhimisha miaka 5 tangu lilipoanzishwa. Tangu mwaka 2019 kanisa hilo ambalo linaongozwa naye Kasisi Joel Too limeendelea kukuza nyoyo za kiroho za washirika wake na ambao wengi ni wakazi wa kaunti hii ya Kisii, licha ya changamoto ambalo lilishuhudiwa pindi tu kanisa hilo lilipoanzishwa, kwani mkurupuko wa janga la COVID-19 uliumbisha ukuaji wake baada ya serikali kufunga maeneo ya kuabudu ili kuzuia kusambaa kwa COVID. Hii leo waumini na wasimamizi wake sasa una furaha tele ya kufikisha miaka 5 Jumapili ya Aprili 21 ambapo ni kesho mwaka huu. Naam, ili kubaini zaidi kuhusu kanisa la CITAM ambalo lipo hatua chache tu nje ya mji wa Kisii, eneo la Daraja Mbili, nilipata fursa ya kuweza kuketi chini na kufanya mazungumzo na kasisi mkuu wa kanisa hilo Joel Too. Hebu basi tutazame na kusikiliza mahojiano yafuatayo. Mpenzi mtazamaji wa Dira hii leo, basi tunaangazia ama tunazungumzia sherehe za kanisa la CITAM Kisii. Kanisa hili ambalo liko katika kaunti ya Kisii ni mojawapo ya makanisa ya kanisa kubwa kuu ama kuu la CITAM, na ni kanisa ambalo basi, mpenzi mtazamaji wa Dira hii leo, basi tunaangazia ama tunazungumzia sherehe za kanisa la CITAM Kisii. Kanisa hili ambalo liko katika kaunti ya Kisii ni mojawapo ya makanisa ya kanisa kubwa kuu ama kuu la CITAM, na ni kanisa ambalo basi linaadhimisha miaka 5 Jumapili hii, na ninaye pasta ama mhubiri mkuu wa kanisa la CITAM Kisii, tukiwa basi tunazungumza toka moja kwa moja tukiwa Kisii, Pastor Joel Too, karibu sana katika mazungumzo yetu leo.
Asante sana.
Naweza kukuuliza kwanza swali la kwanza kwamba uweze kumweleza mtazamaji wetu Pastor ama mhubiri Joel Too ni nani hasa?
Ya, mimi jina langu ni Joel Too. Joel Too ni msaliwa wa kaunti ya Uasin Gishu kutoka Eldoret. Huko ndio nyumbani ambapo nimesaliwa na nikalelewa, nikaenda shule na huko ndio nyumbani. Huko ndio nyumbani.
Safari ya kuwa mhubiri ilianza wakati gani?
Safari yangu ya kuwa mhubiri imeanza kwa miaka mingi. Ilianza nikiwa shule ya upili katika miaka ya 90. Nilipokuwa katika shule ya upili na nilipomaliza shule mwaka wa 95 nikaingia sasa katika kuhubiri ambao tunasema kwa kizungu ni full time, kufanya huduma full time na huduma ya kiuinjilisti. Kwa hivyo nimekuwa nikihubiri kuanzia mwaka wa 1996 mpaka sasa. Nusu ya maisha yangu imekuwa katika huduma.
Ulijipataje katika kanisa la CITAM hasa CITAM Kisii? Ulijipataje katika CITAM Kisii?
Nilijipata hapa CITAM Kisii wakati nilipokuja hapa mwaka wa 2022, nilipopewa uhamisho kutoka kwa kanisa ambalo nilikuwa, kanisa la CITAM Kisii. So, CITAM Kapsabet. So nilitoka Kapsabet ndio nikakuja sasa CITAM Kisii mwezi wa 8 mwaka wa 2020.
Tuzungumzie sasa kuhusu kanisa hili la CITAM Kisii. Ni kanisa ambalo limeanza wakati gani hasa na mpaka wa leo kanisa hili linaadhimisha miaka 5, lina umri gani?
Kanisa la Kisii ilianzishwa mwaka wa 2019 na ninakumbuka wakati huo kama wachungaji katika eneo letu la magharibi la CITAM tulikuwa tukitembea kutafuta ni wapi Mungu anatuelekeza tufungue kanisa.
Safari.
Tukaenda wakati huo mwezi wa pili mji wa Kakamega na tukakuja hapa Kisii hiyo mwaka wa 2019. Na tulipokuja hapa Kisii tukiongozwa na aliyekuwa our regional overseer Reverend Anataka Mugeni, tukapata wapendwa ambao walitupokelea kwa upendo mwingi. Kuna hoteli ilikuwa inaitwa Kisii Hotel, na kufikia mwezi wa 4 wa hiyo mwezi wa huo mwaka kanisa la CITAM Kisii ikaanza na mchungaji wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Reverend Agri Omukunga. So yeye ndio alitumwa hapa Ndio akaanzisha kanisa la CITAM Kisii.
Kisii.
Yes.
Kisha baadaye ukachukua usukani kama mhubiri ama pasta wa pili sasa baadaye.
Yes. Mimi nilichukua kutoka kwake sasa kama mchungaji mkuu wa pili. Yeye alirudi penye nilikuwa Kapsabet, mimi nikakuja Kisii.
Na kuanzia 2019 nakumbuka kwamba 2019 2020 wakati mwaka huo unaanza, Kenya na dunia nzima ilikuwa kidogo na msukosuko wa janga la corona, kisha ikafika mahali maeneo ya kuhubiri yakafungwa. Kanisa la CITAM Kisii liliathirika.
Iliathirika pakubwa kwa sababu sasa watu hawakuwa wanakutana ana kwa ana katika zile ibada za kukuja kuonana na kupata ushirikiano. Na wakati huo sasa kanisa wakaenda ile inaitwa online meetings ama kukutana kwa mtandao, na iliendelea hivyo wakati wa COVID-19 mpaka wakati ambapo tulirejea tena kukutana moja kwa moja.
Kumbuka kwamba wakati huo kanisa la CITAM Kisii ndio lilikuwa basi limeanza, lilikuwa bado changa.
Yeah.
Waumini hawakufikiria labda ni wakati wa sisi kuondoka, ama kuna waumini ambao waliondoka wengine wakakuja, ama ilikuwaje?
Kuna waumini ambao walikuwa wamejiunga pamoja nasi waliendelea kukaa pamoja nasi. Siwezi nikasema kuna wenye waliondoka kwa sababu wakati tuliporejea kukutana sasa ana kwa ana watu walirudi, lakini kuna wenye waliondoka kwa sababu ya makanisa ambayo yanapatikana katika mijini. Kuna a lot of movement, unapata watu wako hapa kikazi leo, kesho wanahamishwa wanaenda kwingine. So hao ndio tunaweza kusema ni watu wameondoka kwa sababu wanaenda kusoma ama kufanya kazi maeneo mengine.
Wakati huo mpaka wa leo ni miaka 5 kuanzia 2019 mpaka sasa na miaka 5. Unafikiria labda kama kinara wa kanisa hili la CITAM Kisii, ni mambo gani ambayo unasema kwamba umeweza kutimiza, ambayo unaweza ukasema kwamba ninafurahia kwamba kufikia wa leo nina hili la kufurahikia kama mchungaji wa kanisa la CITAM Kisii?
Yeah, kwanza ni kanisa hili lilipoanza kama kanisa la CITAM, kuna kitu tunatilia mkazo sana ambayo tunaita makanisa ya nyumbani, safari groups. Hiyo ndio kitu moja imefanyika. Tuko na makanisa ya nyumbani katika eneo zote, na tumeziweka hizi makanisa ya nyumbani katika eneo kama eneo ya kusini, eneo la kusini, eneo ya mashariki na eneo ya magharibi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Huduma kwa watoto imeimarika kabisa kwa njia ya kipekee. Pia huduma kwa vijana, vijana wetu ambao ni teenagers na wale ambao ni young adults, tuko na programs ambao tunafanya kwa ajili ya wao. Men, wanaume na wanawake pia wamekuwa na ushirika wao ukiendelea. Tumekuwa na watu ambao wanakuja kwa Yesu, na wanapokuja kwa Yesu tunafanya kitu tunaita discipleship program, kwa sababu tumeona hiyo ndio kitu tunatakana kufanya kabisa kwa undani, kwa sababu our mission statement as a church ni kumjua Mungu na kufanya yeye pia ajulikane kupitia watu kukua katika kiroho, katika utu wa ndani, na pia kupeleka injili, Kwa hivyo hiyo ndio kitu imefanyika. Kitu kingine ambayo tumefanya ni kufanya huduma hasa kwa waliooa na walio katika ndoa, na tuko pia na vikundi vidogo vidogo ambayo tunaziita married couples care groups. Hiyo ndio pia tumeifanya na imepata kuendelea. Kitu kingine pia ambayo kanisa imefanya ni kuhakikisha kwamba inafikia jamii. Kwa hivyo katika miaka 5 kuna wakati kanisa ilifanya usafi katika soko ya daraja mbili. Kuna daraja mbili hapa Kisii, haiko mbali na penye tuko, ambayo ni kubwa kabisa, ambayo inafanyika mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi, na kuna siku kanisa ilienda kusaidia kufanya usafi. Kitu kingine ambayo tumefanya ni medical camps. Tuko na madaktari, na kwa hawa madaktari tumefanya kitu inaitwa medical camps. Na hiyo imefanyika free medical camps ambayo imekuwa ya baraka kufikia watu wasiojiweza. Mwaka jana pia tulifanya kitu inaitwa sports evangelism.
ambapo tulienda kwa shule ya Ketembe Primary School na tukaita makundi tofauti tofauti tofauti, hasa wale ambao wanacheza mpira, na tukawa na wao, na baada ya hiyo tukawa na kikombe ambayo tulipeana kwa yule ambaye alikuwa wa kwanza. Yeah, so tumekuwa na mikakati kadhaa katika kanisa yetu ya kufikia washirika wetu na pia kufikia jamii tulio ndani yake.
Naam. Umezungumzia kuhusu haya yote yakiwa basi ni mambo ambayo unaweza kujivunia kusema kwamba miaka 5 sasa nimeweza kuwafikia haya, changamoto zile ambazo umepitia. Najua kwamba changamoto kubwa ambayo basi naweza nikasema kwamba inaweza kuwa labda umepitia, labda japo sina uhakika, ni kwamba na mimi najua na inajulikana kwamba hasa maeneo ya Nyanza, maeneo mengi ya Nyanza, hasa sehemu hizi za Gusii, idadi kubwa ya wakazi ni waumini wa kanisa la SDA na Katoliki. Kukuja kwa CITAM Kisii katika eneo hili kumebadilisha nini hasa mandhari kama hayo, ama imeonekana ni kama labda kuna mvutano kidogo?
Hatujakuwa na mvutano hasa, lakini tuko na utofauti jinsi huduma tunavyoifanya. Nafikiri hiyo ndio kitu naweza kusema, kwa sababu sisi kama kanisa la CITAM tunaamini ya kwamba tunapaswa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na tunaamini katika kubadilishwa kwa nguvu ama uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio kitu kimoja ambacho naona ni tofauti, kwa sababu tuko na washirika wengi kutoka wenye wametoka sasa kwa makanisa kama ya SDA, wengine wametoka katika kanisa la Catholic. Na kitu tofauti ambacho nimeona kwa washirika wakikuja hapa, wanaona hiyo utofauti kabisa, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ndio tupate upenyo na tupate kuwa watu ambao wanakuwa kama Yesu Kristo, kama sura ya Yesu Kristo. Ni lazima tujitoe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tuko na hiyo mtazamo ambao ni tofauti, na pengine ugumu imekuwa kwa sababu watu wengine, kwa sababu wamezoea hali ya kuwa katika hiyo masingara ya kukaa hivyo katika dini zao, hawako tayari kujitoa kwa ajili ya mtazamo mpya na kujitoa kwa Roho Mtakatifu.
Na ushirikiano sasa wa kanisa hili la CITAM Kisii na makanisa mengine na maeneo na mashirika mengine hasa ya kuabudu ni upi? Lazima kwamba naamini kwamba wakati tunatafuta hawa waumini ili tuweze kubadilisha nyoyo zao ziweze kumkubali Mungu kupitia Yesu Kristo, kuna ushirikiano fulani ambao kanisa hili linapaswa kufanya, ushirikiano wake na makanisa mengine sehemu hii.
Tuko kama hapa Kisii, kuna Kisii County Pastors and Clergy Forum ambapo mimi ni mmoja wao. Na hiyo forum pia wameenda katika kila sub county. Kama CITAM Kisii sasa iko katika Kitutu Chache South sub county. Mimi pia ni member. Na tuko na ushirikiano mzuri sana na wachungaji na tunaamini Mungu. Kitu kimoja sasa ambacho tungependa kuona na kufanya ni kama hata kama CITAM tunaweza kuwa na mikutano ambayo inabariki mwili wa Kristo kupitia wachungaji na kupitia pia uongozi wa makanisa tulionayo. Kwa hivyo tuko na ushirikiano mzuri sana.
Sawa sawa, asante sana mhubiri Joel Too. Neno la mwisho kwa mtazamaji kuhusu maadhimisho ya kanisa la CITAM Kisii ya miaka 5 ni lipi?
Aha, tunashukuru Mungu. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kwa sababu kila kazi ambacho kinaanza, nitasema katika Wafilipi 1 mlango wa 6, Paulo anasema nina uhakika ya kwamba kazi ile nzuri ambayo Mungu ameianzisha ndani yenu ataikamilisha katika siku ya Kristo Yesu. Kwa hivyo tuko na furaha nyingi tunapotazama miaka 5 ya huduma, na pia tuko na matarajio mengi ya kwamba kwenda mbele Mungu atatusaidia kwa uwepo wake ili tupate kufikia maeneo mapya, hasa kulingana na mtazamo wa CITAM ya kwamba ni wakati ambapo tunataka kuchukua maeneo mapya. Mungu asipanue mipaka zetu hasa katika kuhubiri Injili na kufikia mioyo ya watu. Kwa hivyo ni furaha kuu na tunashukuru Mungu kwa sababu umbali huu Ametuwezesha kwa neema yake na baraka zake.
Na watarajie nini hasa?
Tunatarajia ya kwamba uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi, na tunatarajia ya kwamba tunapofurahia miaka 5, kanisa letu sasa iko na uwezo wa kufikia sasa jamii katika kila eneo. Hiyo ndio matarajio yetu. Yeah.
Msaada kabisa mpenzi mtazamaji, amekuwa basi ni mhubiri Joel Too, ambaye basi ni kinara wa kanisa la CITAM Kisii. Hapo kesho Jumapili Aprili 21 mwaka 2024 kanisa hili basi linaadhimisha miaka 5 tangu uanzilishi wake. Kumbuka kwamba kanisa la CITAM basi lipo chini ya Askofu Kalisto Odede. Basi toka Kisii, mimi kama ada naitwa Dickens Luvanda.